Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mudi mnyama kama ambavyo mnamfahamu, Mudi ni mnyama kweli kweli. Kwa tukiangalia kodi zake namna ambavyo ametupia, wewe mwenyewe unaona unyama wake. Mudi, inakuwaje?
E bwana, fresh sana mwanangu.
Huu unyama wote ukafanya nani? Kwa sababu unaona kodi kali kila siku, yani kila siku unabadilika vyuti vingi sana.
E bwana, huu ni mwanzo tu, na mwanzo ndo matunda yake yanatoka. Ni Bodyguard imetoka ina mwezi, lakini unyama kama unavyouona. Huyu kasimamia Pizzo Designer, anapatikana Kinondoni B.
Okay.
Baba.
Okay, Pizzo Designer ndo amekupigia pamba kali namna hii. Tumeona movie yako ishakuwa kubwa sana saizi, movie imedondoka mtaani muda mchache sana, lakini watu wengi wamekuwa wakifuatilia. Hii movie kwanza inaitwaje? Idea ilitoka wapi?
Movie inaitwa Bodyguard Killer, idea imetoka kwangu na story nimeitoa South Africa. Kuna mwanangu kule yupo, kuna siku ile nilienda nikapiga piga naye story, nikapata kitu fulani hivi. Kwa hiyo nikaunganisha nikapata issue hiyo.
Okay. Ambaye kabla hajaiangalia movie, yani mimi ndo nataka niichukue movie. Wewe Mudi mle ndani umecheza kama nani? Yani mtu ambaye anahitaji kujua wewe umecheza kama nani ili hata akiichukua awe anajua anaenda kuangalia kitu gani.
Movie inaitwa Bodyguard Killer kama nilivyokuambia, mimi nimecheza ni bodyguard ambaye nilikuwa na mguard bosi fulani hivi. Lakini kuna majanga mengi yalitokea mule ndani, lakini tulipambana nayo. Hivyo.
Kucheza kama bodyguard na wewe ni bodyguard, idea hii ukaamua urelate ama ni kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukaandika movie Bodyguard Killer?
Ni mafundisho yaliyofanyika mule ndani, na maana mimi kazi ninayoifanya basi na mabodi wanaofanya kazi kama mimi, basi wanatakiwa wafuate mwongozo ulioonyesha mule ndani. Mule ndani nimeonyesha kwamba bodi namna gani atakuwa ajitambue na namna gani atakuwa awe strong zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimevifanya juu ya mabodyguard, basi ni faida yao.
Wewe ni moja ya bodyguard ambao wanashine kweli kweli. Mtonyo unapokea mrefu sana au vipi?
Pesa ipo kwa sababu bosi wetu ni mzungu wa roho, yani Mungu amjalie amweke maisha marefu na biashara zake zifunguke zaidi na zaidi. Yule bosi wetu ni mzuri.
Kwa ambaye anataka kupata Bodyguard Killer anaweza kaipata sehemu gani, location ambazo zinapatikana na kwenye platform za mtandaoni ambazo movie ipo?
Movie inapatikana nchi nzima, hususa Kariakoo kwa Dar es Salaam na library ndogo ndogo. Na kwa wale ambao wanaona uvivu kutoka au sometimes mabiza kazi nyingi, sisi tuko tayari kuwafikishia popote walipo. Na maana tunachokifanya sisi tumeshafanya kama wiki mbili zilizopita baa kwa baa. Jumatatu tunaweka mabango, inapigwa PA ya ukumbi, wateja wanaoingia kwa mpaka Ijumaa sisi tunaingia pale. Tutakuwa na wasichana kadhaa na sisi tutakuwepo pale. Tutaomba support yao. Kwa hiyo mtu kama unahitaji kutupa support, basi tutatupa support na utapata movie yetu.
Hamjaweka mtandaoni?
Mtandaoni hatujaweka kwa sababu za msingi, kuna Swahili Felix walinunua, kwa hiyo wao ndio wataweka mtandaoni. Siku ya kuweka mtandaoni tutafahamishana vile vile na watu wataifuatilia.
Okay. Unajua kuact movie inahitaji kuchukua muda mrefu sana, unakaa location, afu na kazi zako vile vile ambazo unazifanya pia zinakuhitaji muda mrefu. Una balance vipi muda wako?
Muda tunaupata, pale tunapopata muda ndio tunafanya jambo letu, kwa sababu kazi ni muhimu. Hatuwezi kuidharau kazi pasipo tukafanya kazi zetu. Hii kazi ndio tufanya mpaka tunafika hapa. Kwa hiyo tuna muda mwingi, tukipata muda tunafanya, hatuna muda tutakausha, kwa sababu vitu vyote ni vya kwetu. Na bosi atusimamia yeye. Bwana bosi ndio location fresh, tunachapa.
Kwa hiyo tutarajie one day Mudi anaweza akachomoka kwenye kazi yake ya bodyguard na akahamia kwenye movie kabisa.
Haitafika huko, lakini kikubwa zaidi huku nitapiga na huku nitapiga kwa sababu za msingi. Mimi sijaajiriwa na mtu mwingine zaidi ya bosi wangu. Na kwenye kazi yangu unayofanya sijashirikishwa. Wengi wananipa bwana Mudi njoo. Njoo tufanye hivi, lakini sitaki kufanya kazi kwa sababu najua wataka unipeleke. Kwa hiyo ili nikatae, basi production yote ya kwangu na watu ni timu yangu. Kwa hiyo mimi na timu. Kwa bwana leo tunaingia location, tunaingia location. Mimi nikiwa kazini wao watashoot. Sini zangu mimi nitapiga nitapopata muda. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni base huku huku nanili, hapana. Ndio maana nakataa kufanya kazi za watu wengine kutokana na muda.
Uliopiga nao movie ni watu wakongwe au ni washikaji wapya tu?
Wengi wakongwe na wengine wapya, lakini kwa soko la sasa hivi linavyoenda, watu hawataki watu wapya, watu wanataka waangalie kazi. Uzuri wa Tanzania wamebadilika. Hawataki kuona ngoja nimuone si nani, nimuone mtu gani kwenye movie yako ndo nitanunua, hapana. Ukicheza mtu ama talent ule jamaa na kitu. Kama Buda Mkasi nikamwangalia, nikamwona huyu dogo huyu ana kitu huyu. Mara nyingi mtu wa maneno, lakini kama bado tulia. Huyu dogo ngoja nimtumie.
Kwa hiyo sasa hivi na mlandi ni kijana wangu ambaye ananisikiliza na ananiheshimu. Kwa hiyo tunafanya vitu vikubwa sana.
Nashukuru sana wewe.
Tuko pamoja sana mwanangu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.